Bwana Yesu apewe sifa. Mahali uko, Mungu akubariki. Safari ya Injili na safari ya kumpendeza Mungu ni gharama, lakini ningetamani kuongea na mtu yoyote yuko chini ya kanisa fulani, ama unatenda kazi katika ibada ama katika huduma ya mtu, unafanya kazi katika hiyo kanisa, ama wewe umeajiriwa, ama wewe ni mtenda kazi katika kanisa hilo, ili labda mtumishi wa Mungu hatakusaidia wala hatakuelezea ukweli. Wakati mwingi sana, kwa nini wahuduma ama watendakazi wanaishi katika maisha magumu na ya umaskini baada ya kutoka katika huduma ya mtu fulani? Mara nyingi ni huyo mtumishi wa Mungu akiwa na mafuta na akiwa na hekima atakusaidia wewe pia wewe uweze kufaulu, na ukiweza kufaulu utakuwa ni baraka, ni barua njema katika hiyo huduma, na pia utakuwa barua njema katika the family of our Lord Jesus. Yaani utakuwa na ushuhuda katika when you represent God, utakuwa na ushuhuda and the people will say our God is a God who supplies our needs according to his riches in glory. Na hii mambo nitataka kusaidia wewe ambaye uko kwa madhabahu fulani ama unatumika mahali fulani na unatarajia siku moja utakuwa mtu mkubwa, na ni vizuri kwa matarajio hayo, lakini jambo ni hili. Wachungaji wengi wanayetumika juu wazazi wako, ama anaweza jiita mzazi wako wa kiroho, kuna mambo fulani anaweza kosa kukupatia ukweli. Ukimsikia mchungaji anasema mimi ninaendanga kutap anointing katika madhabahu fulani, anaweza kuwa labda yuko chini ya mchungaji fulani ama anasubmitingi sacrifices zake na offering zake katika madhabahu ile inaitwa tuseme higher altar ama katika a spiritual authority. Ana sacrifice with amepanga program yake ya kusacrifice so that that ministry iwe na uhai. Lakini saa zingine labda unaweza kuwa hapo na ashughuliki kukukumbusha hiyo kwa kiwango chako, tunaongea kwa kiwango chako, hata kushughulika sana kukumbusha kuwa unafaa utoe sacrifice yako ama utoe matoleo yako kulingana na utendaji kazi wako. Saa zingine pia naye anaweza kosa hata kuwa anakupea kitu inaitwanga, unajua the Bible says about the Levites, if you are a Levite you need to be, yani chakula cha madhabahu inakuanga supply to the Levites. Labda wewe ni Levites lakini hakuna kitu unapokea katika hiyo madhabahu. Usinungunike, usikasirike. Labda hauwezi tambulika labda, lakini ni lazima kwetu bado ni mwaminifu katika hiyo madhabahu. Unaweza kuwa labda unafanya utendaji kazi na hiyo kanisa haikurecognize kama mtendaji kazi. What is to be recognized is when the supplies of that ministry inakureach wewe. Pia wewe you are benefiting because of the service you are doing to the kingdom of God, because you are there to serve the kingdom of God, and also the heaven should be providing to you so that you can also have success in all area. But anyway, if the ministry does not recognize you, usikate tamaa. So I'm talking about the little that you get in that ministry, the little that you get maybe from outside, whatever you get, friends who are helping you, whichever way, so that you can survive as you are working and you're preparing your ministry spiritually, and also you learn the call of God. So kitu ya muhimu ni ukiwa chini yao madhabahu, unaweza pata labda rafiki wa kutoka mahali mbali anakutumia kitu, ama unaweza kuwa na tushughuli ndogo ndogo unapata supply kidogo. So if you look at that ministry, isipokupea, you cannot give, then you are going to kill your ministry. So the best thing is to do ni wewe ukwe na ukwe the, you be faithful with the very little that you get from outside there, so that you can be activating your financial success now and also in your future ministry.
Wachungaji wengi sana wao wanatoa, lakini hawatakuelezea unastahili, maana hawezi kukumbusha. Wanasemanga kila mtu wewe ukiingia huduma lazima usome kile wanafanya na pia ufanye. So I want to advise you, don't wait for pastors to give you direction, because sometimes they might not direct you. Sometimes they might not give you so that you can give, but you try to work your own ways. Pray that God will open financial small doors wakati bado hujatoka, so that you can learn how to give, so that in the future your ministry haita stagnate in issue concerning finances. Hiyo ni kitu ambacho nimekuja kurealize. I've been working on that, but sikuwa faithful sana kwa wakati fulani, na nimejua kujua that system really works. When you work it out on your own, it will help you. And that's why unaona ministry ukienda, sometimes you have some hard times because you did not know how to tap the anointing, how to get the grace. Sasa ningetamani kushauri, maana labda maybe wewe umeingia juzi ama umeanza kuserve. Ukiona kipindi kigumu katika ministry fulani na unaona hali zako haiendi vizuri, you are not given the portion that you deserve. Don't argue, don't blame the minister, just pray that God will help you to overcome your challenges. Na la muhimu ni kuwa kwa wao ni, hapa ni kwa wale watumishi wale wakubwa, wale watumishi wakubwa. Niko katika maombi, mahali pa maombi, lakini naamini hata gari zikipita utanisikia. Ukiwa we ni mchungaji ambaye una watendakazi wako, teach them and train them, but also provide for their small needs, especially for those who are really serving in that ministry. They are really working hard to see that ministry success, because kidole kimoja hakivunji chawa. So provide for them and help them also to be faithful. Remind them. Na niliambiwa sometimes, let me get back into religion. Sometimes you are saying wachana na mambo ya religion, but it is good. When you look at Catholic, when you look at SDS, those old ministries, they can really help you. Kuna vitu ambavyo vinaitwangwa follow-ups and accountability. You as a man of God, you should help your sons and daughters who are servants, wako chini yako, to be faithful. So try to work as formula ya kuwasaidia hata mwenye mdhaifu kwa kutoa aweze kuwa anatoa, so that asikuje kukosa blessings zake akitoka hapo. So help those people, put a system that helps those ministers. Wasiaje kosa, wakiwa wanapokea 20,000, let them give their tithes, let them do it, because at the end of the day you are training them to be good steward. At the end of the day, don't ever forget to train your servants to be faithful to give. Na usiwawache katika hayo madhabahu zao, ili wakitoka wakotoke na baraka zao katika hayo madhabahu. I know many preachers, they don't want to show them. They want them to serve them, but after wakisha kuserve unawaambia ni endeni, but you knew you didn't tell them to be faithful stewards. So wakienda kule wanagonga and they come back crying. They didn't knew the spiritual, what God answers and what God does not answer. God answers different prayers, but katika huduma kuna principles for you to succeed. One is giving, and if you give faithfully in a man of God and unatoa si kwake kwa Mungu, then you are going to go far. I had a dream about me concerning that, and that is why I'm telling you. Also you, God can teach you and guide you so that you might not delay on what you are doing. Usifanye kazi ya Mungu chini ya mtu na utoke bure. Kama utaenda kutoka bure, heri ungeingia hapo. Lakini ninaomba, ushauri wangu ni kuwa Mungu akikutokezea kukanye kitu, itii mara moja, usikose kukosa kutii ukangoja kutii baada ya mara ya 100, kwa maana utakuwa umepoteza. God bless you and God give you grace to serve God faithfully when people are not seeing you. Shalom. God bless you.